Zidi kushika kasi nchini na mirengo tofauti kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea urais wa mwaka wa 2027. Baadhi ya wanasiasa wanazidi kutoa ajenda zao na kutaka uungwaji mkono wa wananchi. Aliyekuwa waziri Fred Matiang'i leo Jumatatu amekutana na wajumbe wa chama cha Jubilee na kutangaza rasmi kuanza kampeni zake mapema wiki ijayo. Mwaluse Meshak na maelezo zaidi.
Hatuna muda wa kubishana na wengine, ni kauli aliyekuwa waziri Fred Matiang'i akihutubia wajumbe wa chama cha Jubilee kwenye makao makuu ya chama hiki hapa Nairobi. Matiang'i amewataka wanachama wake kupuuza kauli za wakosoaji wake.
Sisi hatutusi watu wa serikali. Mimi siwezi kufanya maneno kama hayo kwa sababu insults are neither a plan nor a strategy. Sisi tunataka kubadilisha nchi. Na kubadilisha nchi hakuna maneno ya kutukana na watu. Sisi tuna kazi ya kufanya. We are focused. Ile safari tunataka kwenda mbele ndio we want to focus on that.
Akiwa ameandamana na uongozi wa chama cha Jubilee akiwemo katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni, Fred Matiang'i amewakosoa pakubwa wale wanaonekana kumkejeli na kutaja kuwa ajenda kuu ya chama ni kutafuta umoja wa nchi wala si ubishi.
Hii maneno hiyo sarakasi ingine ya kuzungumzia vyama vingine, kuzungumzia watu wengine, hiyo sio kazi. Kazi ni kutatua hii shida wananchi wako nayo.
Waziri huyo wa zamani ametumia muda huo kujipigia debe na kukosoa serikali ya Rais William Ruto kwa kukosa ajenda muhimu ya kuokoa wananchi katika sekta za elimu na afya.
Waambie sisi Jubilee tunataka kurudisha free primary education and free secondary education vile ilikuwa. Ama namna gani? Because we have done it before. Tunataka kufanya hiyo. Our mantra is free basic and secondary education.
Aidha, Matiang'i amekosoa mipango na ajenda za serikali huku akidai kuwa serikali inafuja pesa za umma na kuweka kwenye miradi isiyo na umuhimu wowote.
Social sectors are education and health. When a government fails spectacularly like this one has failed, honestly speaking, your claim to management of the country is hollow. I mean, what are you saying? Lakini sasa muende mpewe pesa every week, mchukue 3-4 million shillings mnapewa, na ni pesa ya security na ile ingine. Munaenda ingine, mnagawanya hapo katikati. Then you end up in the village to ask people to queue so that they get 200, they get 100, and so on and so forth.
Vilevile, Matiang'i ameelekeza ghadhabu zake kwa wale wanaopanga kutoa vyeti vya uteuzi wa chama cha Jubilee kupitia milango ya nyuma kuwa chuma chao kimotoni na yeye kamwe hatokubali.
We will not go and convince Kenyans to entrust us with government when we can't manage ourselves as a party. Ama namna gani?
Hata hivyo, Matiang'i ametangaza kuanza kampeni zake za mashinani juma lijalo na kusisitiza kuwa atazuru kila pembe ya nchi kutafuta uungwaji mkono na kudai kuwa chama cha Jubilee kitabadilisha mfumo wa uongozi na kuleta maendeleo hitajika kwa Wakenya wote. Matiang'i amezungumza kwenye kongamano lililowaleta pamoja wajumbe wa kaunti tofauti tofauti hapa Nairobi na kuweka wazi mikakati ya chama na ajenda yake kuelekea uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.